Nguvu za madhabahu liguse wote ambao Bwana wana nguvu za kulisikiliza, wale ambao wameamua kusikiliza madhabahu haya, wacha madhabahu haya Baba yazidi kujengeka katika mioyo zao, katika kazi zao, katika nyumba zao na kila kona, mwana wa Adamu. Haya madhabahu yajengeke kwa jina la Yesu. Haya madhabahu yajengeke katika imani yao. Haya madhabahu yajengeke asubuhi ya leo. Baba yangu nisaidie. Mungu wa Ibrahimu, fungua mipaka za watoto wako, fungua mipaka za Nabii Asheri, fungua mipaka za ya madhabahu, fungua mipaka za yule ambaye ako pale nyumbani, fungua mipaka za yule ambaye ananitazama kupitia YouTube, fungua mipaka kwa wale wanaonitazama wa kila mbali. Asubuhi ya leo Bwana, tunazidi kusema asante kwa sababu neno lako linasema tukushukuru kila wakati tunapoamka, tukiomba lolote unatupa. Kwa hivyo kila wakati tunaomba kama ndege wa angani ambao walikula jana, leo tena wanatamani. Baba, tunaishi maisha haya ya kwamba leo tukuombe utupee mkate wetu wa siku ya leo, tena kesho tukuulize utupee mkate wa siku ya hiyo kesho, hadi miaka zote ulizotupa chini ya anga. Baba, iwe baraka kwa ajili ya kila mmoja. Mwana wa Adamu, ninaomba kibali chako asubuhi ya leo Mfalme. Niombe wote ambao Bwana wametamani kuyaona mema yako. Asante Rabi, asante El Shaddai, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kusema amen. Asante Yesu. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, nashukuru Bwana aliyemuumba mbingu na nchi, ametupa kibali asubuhi ya leo tukutane mimi na wewe tena kupitia runinga yako. Mtazamaji wangu au msikilizaji, mahali popote ulipo, Yesu akutende mema. Choka na ukijitoa pasipo kuchoka ni tools ambazo ni za maana sana katika mwanadamu. Unapoomba, unapokesha na unapojitoa. Kwa hivyo nataka uangalie kwa ajili ya kukesha, kuomba na kujitoa. Usikose kukesha, usikose kuomba na usikose kutoa. Kwa hivyo karibu sana. Hayo ndiyo maisha ya mambo ya kiroho, kunawiri, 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 kunawiri. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nimeshukuru Mungu kukufanya uwe bora. Nimeshukuru Mungu kukufanya uchague kutazama EGTM TV. Na kama unaenda kazini na una simu yako na unataka kutoka, unaweza nifuatilia YouTube. Unaingia YouTube, Prophet Kennedy Asheri. Asheri ni brackets EGTM TV, Prophet Asheri's Ministry in brackets EGTM TV. Na ukimaliza EGTM TV unaweza subscribe ukiipata, ama una share ama una like. Fanya hivyo ili uwe unapata vipindi vya Eden wakati ninapokuwa live. Yani utatupata vizuri wakati ambapo tunakuwa live. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninakushukuru kwa sababu ya kuchagua EGTM TV. EGTM TV ni televisheni ambayo Mungu alituagiza tangu miaka zilizo za nyuma, tangu 2015. Mungu akaniambia nikiwa Kibera, nikiwa Muthurwa, ya kwamba utakuwa na channel ya itakayoandikwa EGTM. Yani EGTM, hiyo ndiyo channel yenye Mungu alitupa. Nikatangaza mwaka wa 2015, nikaambia watu wa Muthurwa ya kwamba Mungu amenionyesha ya kwamba tutakuwa na TV inaitwa EGTM TV. EGTM TV. So tukashindwa itakujaje kwa sababu hatujaifikiria, hatujawahi tamani, lakini Mungu akanipa hayo maono, utakuwa na EGTM TV. Then watu wakaanza kuomba ili tuwe na hii channel yetu ya EGTM TV. Na ilikuwa 2015. Na ukumbuke ya kwamba tumekuja kuipata mwaka ambao ni wa 2023 ikielekea. Kwa hivyo hizo ni miaka ngapi tukingoja? Kila ambacho Mungu amesema ukikingoja utakipata. Ukikingoja kwa sababu ni ahadi, unakuja unakipata. Na kuna ushuhuda ambao nitakuwa nawaeleza next week, Ambapo utakuwa unaangalia, unaona kweli kile ukiombacho Mungu akisema ndio, hata kama kitachukua 3 years, kinapokuja unakuwa na furaha wakati huo. Kuna watu ambao wanapenda kufa moyo haraka. Kuna watu wanapenda kufa moyo kwa sababu wanalazimisha Mungu kuwatendea haraka vile wanataka. Yaani mtu ni tamaa, tunaita tamaa. Na ukumbuke Biblia ilisema usiwe na tamaa. Tamaa inafanya umtukanane Mungu. Tamaa inafanya utukanane kanisa. Tamaa inafanya upende shetani. Kwa sababu unataka mambo yaende haraka, unaona kama umechelewa. Na bado ungali we ni kijana ama ungali na miaka. Mungu alipomwambia Simeon, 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 hautakufa mpaka umuone mtoto. Simeon alikuwa na nywele nyeupe, lakini Simeon akasema katika nyumba katika ukoo huu wote wa Daudi sijaona mwanamke aliye na mimba. Kwa hivyo alipokuwa anaangalia hakuona mtu aliye na mimba, lakini Mungu akamwambia hautakufa mpaka uone mtoto. Kwa hivyo alikuwa na matumaini, kumbe ni ngali na miaka, kwa sababu alihesabu mwaka mmoja mbele kwanza, akasema Mungu amenipa mwaka mmoja, Mungu amenijalia, amenipa mwaka. Kwa sababu gani? Sioni mwanamke aliye na ujauzito. Ina maana gani? Ya kwamba aliambiwa hautakufa mpaka uone mtoto. Kwa hivyo akasema mwanamke anabeba mimba miezi 9, kitamba abebe na azae na achukue miezi 2 ni mbebe, Mungu amenipa mwaka mmoja. Ona vile Mungu alimbariki akampa mwaka mmoja, na watu hawakujua anamaanisha nini. Hiyo ni mwaka ambao ni spare, yani mwaka ulio ambao ameujalia, mwaka ambao upendo ukatae uko nao, umepokea. Hata ukigonjeka utaona mwaka huo mmoja mpaka uishe. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamwambia mtumishi wake ya kwamba hautakufa mpaka uone mtoto. Alipoangalia kuona mtu aliye na ujauzito, akasema Mungu amenibariki na mwaka mmoja. Mwaka mmoja kitambo bibi apate mimba azae, ndio nione mtoto, nitakuwa nina uzima. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, kuna mambo mengi Mungu amekuletea kwa ndoto. Anakuletea kwa ndoto, lakini kwa sababu hauelewi ndoto, unaanza kuyapeleka haraka. Kama jana usiku wa kuamkia leo, nimeona maono ya ajabu sana. Nimeona maono ya ajabu. Leo hii nimeona maono ya ajabu. Na ukumbuke hapo nyuma, last week, kuna mambo nilitabiri, Mungu alinionyesha nikiwa Kibera. Kufikia jana yametokea. Nikaambiwa simu vile ambavyo chenye Mungu alininenea kimetokea. Mimi sikuwa huko, lakini niliona kwa maono. Nikaambia wenye masikio walio pale. Lakini ni shida watu kutosikia. Kikishatokea ndio wanasema unabii, unabii, unabii. Ninasema kutukana na Mungu namaanisha nini? Inafaa uelewe ya kwamba yule mtu muonaye mbele yako ni Mungu kibinafsi. Unapomtukanana na vituko, nikaona wengine mpaka wanawekwa kwa jeneza, hata rais hawamheshimu, wanaweka mpaka jeneza. Nataka kuambia hivi, sometimes uongozi ni ngumu. Mimi ndio najua, unajua unatetu unasema rais bura bura bura, ni vile labda una watoto wawili, hebu kuwa na watu kama 10. Unajua ukiwa rais wewe ni baba ya dunia ya Kenya na nchi zingine. Na ikiwa watoto wawili kwa nyumba wanakuhangaisha, je, na wajirani akija unafukuza? Unawekea watoto wako chakula, wajirani unamwambia ndio kule kwenu. Ninakuuliza, na ukipewa Kenya yote, ikiwa unafukuza wajirani, jirani akikuachia mtoto umchungie kuanzia asubuhi inafika saa 6, unamwambia uko wapi, kuja uchukue mtoto wako, na hata siku haijaisha. Kwa hivyo kutokuwa na patience, yani utulivu, yani kungojea. Ndani mwetu tutakuwa tunatukanana kila mtu. Hata wachungaji wanatukanana. Nilienda kwa mchungaji fulani, mtu anasema nilienda kanisa fulani waniombee, hawakuniombea sikupata kazi. Hata hiyo sio kanisa. Nataka kuambia wewe ndio si mtu.
Wewe ndio si mtu, maana baraka zinakuja kwa watu wa Mungu, hazikuji kwa mashetani. Kama ulienda mahali hukusaidika, usitukanani lile kanisa, ni wewe una makosa. Oh, nilienda mahali sikusaidiwa, hilo, oh, huyo mtu aombee watu. Na kuna watu wana ushuhuda hapo, kuna watu wana ushuhuda. Kwa hivyo wewe ndio una makosa. Kuna vile ambavyo mnabeba wachungaji vibaya, then Mungu anakasirika na anakutoa kwa vitabu za watu wa kubarikiwa. Anakutoa kwa vitabu za watu wa kubarikiwa. Na anakutoa kwa njia gani? Sheria ipo. Vile sheria ya nchi ipo, hivyo ndivyo sheria ya baba ipo. Hata polisi akupate umeua mtu, una kisu, umekata shingo, hawakukatangi shingo mpaka uende jela, uende kwa mahakama, mpaka jaji aseme chenye utafanyiwa, kama ni kunyongwa ama ni kufungwa. Lakini wamekupata na kisu, ujue hivyo. Hawezi kuua kwa sababu umeua, raia ndio watakuua. Kwa hivyo pia ujue katika ufalme wa Jehova, kama vile Mungu anavyotaka, ufalme wa Mungu unatendeka kwa njia gani? Huwezi kuwa tu ya kwamba unaomba, unaenda kanisani ati Mungu akupee. Kuna vitu lazima Roho Mungu achunguze ndani mwako. Kuna vitu ambavyo Mungu anachunguza. Wewe unaenenda, unataka kwa nini? Unataka kazi kwa nini? Unataka ndoa kwa nini? Unataka biashara kwa nini? Yaani lazima Mungu akuassess ajue unavitaka kwa tamaa yako ama umevitaka. So watu wengi hawaelewi kuambia Mungu kwa nini wanataka kazi, hawajielezi. Kuna watu hawaambii Mungu chenye wanataka. Mimi kuna maono Mungu alinipa kwa hii kanisa kwa watu tu watano last year. Watano last year. Ninarudia kusema watu watano. Na wote ilikuwa weekdays, wengine Fridays, wengine kesha, wengine ni Sundays. Nikiwaambia jinsi ambavyo Roho Mungu ananituma kwako, ya kwamba Roho Mungu anasema maisha yako si Kenya. Maisha yako si Kenya. Hata wengine hawana mtu ambao wanajua, lakini walitoka last year, wameenda wangapi? Wameenda watatu last year. Na Mungu kwa sababu ahadi zake hazikawii. Nataka kusema sasa hivi kuna mwingine ni mwenyewe atatoa ushuhuda akienda, inafaa, na ambapo haoni kama kuna mtu angemshika mkono mahali kwa nchi yote, lakini anaenda. Amenitumia barua yake, vile amejaza vitu zake, vile wamemchagua, anaenda. So kuna mmoja ambaye nimemwambia amebaki wewe, yani kati ya watu watano last year. Na niliwaambia Mungu anasema toa dhabihu, utaenda ng'ambo. Hauna ndugu, hauna rafiki, hauna yeyote. Waliamini kwa kusema amen. Na saa hizi wale ambao waliamini walienda. Na wanaenda kwa njia gani? Mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Mungu ana mipango zake kuliko za marafiki. Hata afadhali ukachukuliwa na serikali ukapelekwa nje ya nchi kuliko kuchukuliwa na rafiki ambaye atasema kama sio yeye. Kama sio yeye. Mungu ana mpango mzuri. Mungu ana mpango mzuri na mtu. Kuna watu wasiotii neno la kiunabii, na ndio sababu hawawezi pata lile ambalo wanafaa kulipata. Lazima uheshimu neno la kiunabii na uunganike na kiunabii. Jaribu Mungu uone. Jaribu Mungu. Jaribu Mungu uone. Jaribu Mungu. Waliokuwa wanafuatilia imani hii, dakika chache zimeisha. Umeona ndugu ambaye aliyepigwa na ugonjwa mara moja, ilianza tu asubuhi anafanana hivyo, jioni siku mbili daktari wakasema hawajui ugonjwa, hawajui vile watafanya. Watu wakaogopa kugusa mwili wake. Lakini nitakuletea baada ya hao kutoa dhabihu, na wakiwa kule Kakamega, wako Kakamega sio Nairobi, ya kwamba Nabii Asheri, omba hili neno. Nikaomba mbele za watu, wakatuma dhabihu, nikatumanisha chenye nilikuwa nacho. Baada ya siku moja, Monday, Wednesday, uone vile anafanana, ngozi likauka, nikarudi sawa. Tuna uwezo katika ulimi wetu.
Tuna uwezo katika ulimi na akili. Usiwe tofauti kwa akili na uwe tofauti kwa ulimi. Tumepewa uwezo. Kumbukumbu la Torati linasema hautafika wakati wa kusema nani atapanda mlimani atuletee. Neno la Mungu limekuwa karibu na wewe. Na ukumbuke, tafuta nabii akae kwa nyumba yako. Tafuta nabii wako wa moyo wako apendezwaye na wewe, unayemheshimu na unampenda. Huyo ndio Mungu wako wa karibu. Tafuta nabii. Unajua, nilikuwa naangalia wakati nilikuwa nasoma nyumbani, kuna jirani kwa uko, yani kwa area, kuna ndugu alikuwa na jirani, alikuwa mtu mnene, mwanaume mnene. So tulikuwa tunajivunia kwa sababu hata kama hatujazaliwa naye, tuna mtu jirani hajaenda kazi mahali, lakini aliajiriwa kule karibu Kaimosi. So tulijivunia yeye. So ng'ombe kama ina, wakati mimi nakumbuka ng'ombe ikitaka kujifungua, tulikuwa saa 6 usiku tunaenda mbio, tunamwamusha, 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 baba nani amuka, amuka, mama anakuita, anaamuka. Na ndugu zangu wako Nairobi wamelala usingizi, dada zetu wako Nairobi wamelala usingizi, lakini tunaenda kuamsha jirani. Na anakuja, hana uoga, hana roho mbaya, anakuja anasaidia ile ng'ombe inapata ndama. Asubuhi tunakimbia kwake, mama anasema ukuje, ukuje, kuna nyoka imeonekana kwa fence, ukuje uue. Anakuja, akiipata anaua. Oh, mama anakuita, anasema kesho ukuje uende umpasulie kuni, anakuja. Tafuta mtu anaweza kuwa karibu, unaweza muita wakati wa mateso, Mungu akaingilia ndani akakusaidia. Usiroge mtoto wa mtu unayemuona kwa boma, hata jirani, usimroge. Kesho anaweza kubeba kwa mgongo. Sasa watu wanaroga watoto, watu wanakuwa zuzu. Mama mzima umeroga mtoto wa mtu tu amekuwa mjinga. Na wakati utagonjeka huyo mjinga atakubeba kwa mgongo akupeleke hospitalini. Usiroge mtoto wa mtu, siku moja atakubeba. Usiroge mtoto wa mtu asisome, siku moja ataokoa mtoto wako ama mjukuu wako. Mkiroga watoto kwa area wote, nani atakuletea stima, umeme karibu mama? Mkiroga watoto wa watu wasipate kazi, ni nani atawatengenezea njia? Mnaanza kusema serikali mbaya, serikali, na mliroga watoto wa area ya kwenu. Na wale ambao hawakuroga watoto wao walikuwa MCA, wakajenga kwao, wakatengeneza mabarabara. Mnalia serikali mbaya mbaya, na mmeroga watoto wenu. Hakuna MCA anaweza patikana kwenu. Hata rais akikuja kwa area waulize, hapa mna mtoto aliyesoma, utaona wamama wote wameangalia chini. Yaani hakuna. Na mnalia mnasema serikali mbaya, kwa sababu serikali haina ubaya. Ubaya ni nyinyi mliroga watoto hawakusoma wa kuwatetea. Mkiwa na watu wengi, mkiwa na madaktari kwa area, wataleta hospitali karibu. Mkiwa na watu waliosoma, maaskari, area itakuwa na security. Mkiwa na watu waliosoma, watazaliwa ndani mainjinia, barabara zote na maji watawaletea. Mmeroga watoto wa watu. Boma ukiingia tunaona tu ni kama umeenda jehanamu. Then tunasema serikali mbaya, wapi? Then ile uchawi inasukuma watoto wa watu Nairobi. Wakikuja Nairobi wanapotelea Nairobi. 10 years. Boma linamea nyasi, furaha ya wachawi na waganga. Maandiko yanasema tujikaze kwa imani. Tuombee familia. Unapoamka asubuhi mama, tamkia hata jirani yako. Mtamkie jirani, tamkia mtoto wa jirani, usimuonee vibaya. Hawa watoto ni wazuri. Hawa watoto wakibarikiwa, mama hawezi pita kwako na wanajua wewe ni mzuri.
Lazima wakununulia hata mkate ama sukari. Hata anaweza kuambia shosho, chukua whatever twende tusiage. Na ni mtoto wa jirani, maana ulikuwa na roho nzuri naye, haukumwongea vibaya. Kuna watu walio na roho mbaya, hawataki watoto wa watu, wanasukumia watoto wa watu mabaya. Haki, kuna watu walio na roho mbaya. Naulizanga Mungu, itakuja siku gani utakapokuja kulipisha kisasi? Itakuwa siku gani utakapokuja kulipisha kisasi? Nilikuwa na crusade Hamisi. Hamisi kwetu mahali nilizaliwa, hata duka peke yake, maduka ilikuwa hata ipo maduka mengi na watu hakuna ndani. Tulikuwa tunaacha senta yetu tunaenda Seremi, kutegemea Seremi, kwa sababu hiyo area kuna watu walikuwa wanaroga watoto wa watu. Mimi nimezaliwa hapo. Tunawachaje senta yetu iliyo na maduka mengi, tunaenda kwa senta ingine kununua na tuna senta. Kwa nini? Nilililia Mungu sana nikiwa na crusade mwaka wa Kibaki akiwa rais Hamisi, wanajua. Na nikapiga magoti nikatabiria Hamisi, nikasema Hamisi lazima nyota ya Hamisi itawaka. Lazima nyota ya Hamisi itawaka. Ukitaka kujua watu ni wachawi, wametengeneza barabara kutoka Majengo inaenda inafika sehemu inaitwa Lwandoni, karibu na Shamakhokho. Pale Rwandoni kuna daraja now 2 years, yani barabara ya Shamakhokho imeisha, inafika hapo kwa daraja ya daraja inafika mpaka Majengo, but kwa sababu ya uchawi wameirogea tu hapo, yani hakuna kumalizika. Barabara iko tu hivyo, na mahali unapitia pabaya na unaenda mbali. Nawaambia kuna uchawi. Kuna kitu ambacho ulianzisha tu safari yako vizuri, mtu anairogea mahali penye hutavuka. Unajaribu kuteseka ukifuata njia nyingine. Nilitabiria watu wa Hamisi, nikasema Hamisi ita change. Nilipotoka Hamisi huo mwezi, huo mwaka, Kibaki akakuja Hamisi akasema iwe district. Bado wachawi wakachawi tu. Yaani Hamisi nalilia hiyo mji, wametupa barabara tunashukuru, lakini wakajenga court tunashukuru, wakajenga tu ofisi tunashukuru, lakini wakapeleka mahali kuna wasomi Mbale. Yaani watu kuna vijana wazuri wakiinuka Hamisi wanarogwa, wanalewa ile hujaiona. Wakisoma vizuri wengine wanakufa. Wenye tunajua center Hamisi wengi walikufa, wenye tulikuwa tunategemea. Hata sisi ni neema ya Yesu, lakini wangetuweka chini. Nikatoa uchawi Hamisi sana kwa crusade kwetu mahali tulizaliwa. Nikasema lazima mimi ni mzaliwa wa Hamisi, lakini uzao sasa umeisha. Mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Nimeanzia Hamisi kusaidia Hamisi. Mimi nimesaidia Hamisi kwa maombi. Nikapiga magoti wiki moja. Nimeenda kule crusade mara mbili, nikiwa sina vyombo vizuri, nikiwa nang'ang'ana kutoka, ni siwezi ombea watu Nairobi na kwetu Hamisi nikose kuomba. Ndio nakwambia ukitaka kujua Nabii Asheri, mimi si mkora wa Nairobi, enda kwetu Hamisi. Anzia Hamisi. Siwezi jifanya naombea watu Nairobi na kwetu Hamisi nikose kupeleka crusade. Na napanga crusade ya pili tena. Nakuja Hamisi na crusade ya pili. Wiki ngapi? Mbili. Sitatoka hiyo uwanja mpaka tuone Hamisi imechange. Watoto ambao wako Hamisi waliofungwa kule Hamisi, Tirikiland, wote wafunguliwe. Hatuna MCA mzuri anatoka Hamisi, hatujaitoa MCA Hamisi. Ilikuwa tu kitambo. Hakuna mbunge anatoka Hamisi. Hakuna governor anaweza toka Hamisi. Kweli Hamisi watu hawakusoma. Mambo haya nauliza kwa maana waliroga watoto wa watu ambao wangeinuka.
Nakuja kudai, labda ni mwaka huu nitakuja Hamisi kudai vipawa, nyota za watoto wetu Hamisi. Mimi Asheri nakuja kudai mbele za baba yangu. Hata kama hawataniunga mkono nitawalilia mimi. Hata Daudi alilia Waisraeli na hawakwenda kumwonea akipiga Goliath. Si lazima wanipigie makofi ati wanakuja. Ninasema hata kama nitakuwa peke yangu, machozi yangu yanakuja kulilia watoto wetu wa Tiriki na Hamisi, vile ambavyo wame because Hamisi inafaa ikuwe na governor kutoka Hamisi. Inafaa tukuwe na wakubwa wa daktari kutoka Hamisi. Inafaa tukuwe na mainjinia kutoka Hamisi. Tulikuwa na injinia mmoja huko tena wakaua, akaanguka kwa kanisa tu. Ni huzuni sana. Yaani ukiinuka wanakulalisha. Mimi nakuja Hamisi, nakuja na crusade, nitawatangazia. Na hata kama nitakuwa na watu watano, tutaomba turudishe watoto. Walisoma, waliamuka asubuhi, wakaenda shuleni, haki waling'ang'ana, mwisho wake wanakula kama mende. Wengine hawajaoleka, wengine hawajaoa, wengine wanaharibika, wengine ni pombe. No, lazima tudai mbele za Baba. Lazima tudai. Watu wote wanaokaa sehemu hiyo, vijana wenye mmeharibika, na unaona kweli hata njia zako umesoma au tauna mtu wa kukutetea, ninakuja tudai mbele za Bwana. Nitawatangazia siku yenye naleta crusade Hamisi, hata kama ni mwezi wa 8, ninakuja wiki 2 tudai mbele za Jehova. Tusiseme tuliombea watu wa Nairobi tu, na mali nabii alipozaliwa kuomba. Nimeomba kule sana. Nimepeleka crusade mara 2, hizo ni gharama. Mara 2 nimepeleka crusade Seremi, nimepeleka crusade kule Chango, na bado nadai kwetu kubadilishwe, hata kama tumedharauliwa. Watoto ambao waliozaliwa wakisoma tunakuja kuwadaia, waliowaroga na kuja Hamisi. Hiyo nimeapa na nitafunga 1 month kwa sababu ya kustep pale Hamisi. Wakishe mioto zao za Watiriki, niakishe moto wangu wa kiroho. Maana wanajua nikiwa na crusade kule walituma mvua ikaja inisumbue sana karibu siku 4, lakini haikuwa inafika mahali tuko. Mvua inakuja mingi ya mawe, lakini haitufikii katika uwanja wetu wa Hamisi, na inazunguka round, giza linatanda kuanzia saa 7. Lakini mimi nakuja. Sisemi ni kuzuri hata kama nilizaliwa huko. Nasema watoto wetu wa Hamisi hawatateseka tukiwa. Sisi tulikombolewa tukomboe familia zetu na mji wetu na area tunaotoka. Sisi ni taa. Ukiweka taa kwa boma lenu lazima liwake, liwake mpaka jirani aone mwangaza, hata kama hakusaidia kuweka. Hamisi saa hizi maduka yaliendelea tangu nitoke kule na crusade, watu wakachukua maduka, huwezi pata duka Hamisi, na bado kuna jengwa. Hiyo ndio ombi langu la watoto wa Hamisi, na kunaendelea. So nakuja kuweka muhuri na crusade, na tutabarikiwa, watoto wetu watafunguliwa. Chenye mimi naomba, hata mtoto wake akiwa engineer, hata sitaki anisaidie, bali hiyo nyota yake iwake, asaidie wengine. Nitakusomea Nehemia mlango wa 6 mstari wa 15. Nehemia. Tafuta maandiko tusome nawe kwa jina la. Niliwaambia nimeona mioto na nashukuru kwa sababu naona watu wanafuatilia kweli. Nikiwa Kibera, Mungu alinionyesha mioto, mioto ninasema ni moto. Moto unawaka sana. Na nikasema tuombe last week. Wale wanaofuatilia unabii ni kama hawa wanaonitumia videos. Wanasema nabii, kimetendeka ya kwamba fire breakout at Moi Girls High School Nairobi, na tunaomba iwe sawa. Kibra jana pale, kwingine tena. Kwa hivyo tunaomba Mungu atetee taifa. Mungu alinipa moto Kawangware. Kawangware kuliteseka sana last week. So ninaposema watu wengi hawachukulii maanani, lakini hawachukui maanani. Kwa hivyo ninataka uamini Mungu akupe kibali mahali popote ulipo, ya kwamba lile neno nabii anasema ulichukulia maanani. Wewe una mtoto kwa shule, nabii labda boarding, unasikia mtu wa Mungu akisema nimeona ajali kwa watoto wa shule. Wewe uliyesikia ujue Mungu ananena na wewe. Haneni na jirani, wewe uliyesikia, maana si wote waliosikia. Shughulikia mtoto wako.